Walitembea kwetu nyumbani kunifariji na hata wakaja mazishi ya mzee. Na pia wakati tumempoteza mzee, wakati ya IG aliniambia last week, na tulikuwa pia the same week tumempoteza kiongozi wetu Baba Raila Amolo Odinga, kaambiana na IG tukimaliza kupumzisha mzee Raila, pia tutaungana na familia yake kuja kumsindikisha mzee. Na kwa hivyo tuombe Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema na awape jamii yake, wajane wake wawili, watoto wake, wajukuu wake nguvu ya kuweza kuendelea na maisha. Najua ni mambo magumu. IG, hata ukiwa Inspector General wa polisi, you have to be strong, na nilikuambia hivyo last week, because you are a leader and you have to be strong for your family, for your mothers, for your siblings and the entire Kirocho family. Lakini najua bado utahisi ule uchungu wa kumpoteza baba yako, na tutawaombea nyinyi wote baraka za Mwenyezi Mungu awape nguvu ya kuendelea na maisha, hata kuwa na baba, na tuombe Mungu awe nanyi siku zinazotufuata. La pili, Your Excellency, ni upitie Matanya hapo kwa shopping center uone barabara inajengwa hapo. Mimi nataka nikushauri sababu mimi ni rafiki yako. Huyu Kiunjuri nikija aliniambia niende ni land kwa airstrip Nanyuki. Kumbe alikuwa na mpango wewe ukuje hapa karibu ili uondoe atipaa ya shule itetemeke, uambiwe ujenge shule. Sasa nataka nikushauri hapo Matanya kuna primary school ingine inaitwa Matanya Primary School. Ukipitia hapo next time ukija hata hiyo utajenga, sababu atasema paa imetetemeka. La mwisho ni mpongeze Bishop wetu, Bishop Mureithi, sababu kwa mahubiri yako umetuambia vizuri na nilikusikiza kwa makini sana, na ukasema wanenaji wa serikali tuwe na mtindo wa kuambia Wakenya ukweli. Na mimi huwa saa ingine naingia kwa matatizo sana Bishop, sababu mimi ni mshirika wa kanisa la PCEA, na sisi washirika wa PCEA kama Waanglikana huwa tunasema tuseme ukweli vile ulivyo. Na saa ingine tukiwa viongozi ama tukisema kwa niaba ya serikali huwa hatuaminiki. Ningekuomba Bishop, kanisa mtusaidie kunena na kusema mambo yaliyoko ya ukweli. Na nisisema hivyo in the backdrop ya yale mambo ninayoona yakiendelea Kenya. Bishop, ukikumbuka mwaka uliopita 2024 tulipata matatizo wakati wa protests ya finance bill, na tulijaribu sana kusema ukweli vile ulivyokuwa, mpaka tukarekebisha ile bill, tukatoa yale mambo ambayo Wakenya walisema wakati wa public participation hawataki. Wakati tulisema hayo na tukayaondoa, kuondoa kitu imeandikwa kwa bill yote ya bunge unafanya amendment. Tukaambiwa don't amend, reject. Yale mazuri yalikuwa kwa ile bill, wakati rais hakuitia sahihi, yote yakapotea, na ndio sababu mmeona tumechelewa kwa utendakazi wa hizo barabara. Mzee Kaparo anaongea ya Doldol, hiyo ingine ya Rumuruti na barabara zingine nyingi ambazo zilikuwa zimekwama, sababu tulipoteza bill ambayo wakati ule ingeweza kutusaidia kuokota ushuru wa kutosha kuendesha maendeleo yetu. Na baadaye wakati tulirekebisha, tukaikatakata ile bill ikakuwa bills 4, tukapitisha. Ndio maana leo hii mmesikia Mheshimiwa Kiunjuri akisema Tuesday barabara zitakuwa kwa gazeti, advertised for construction. Bishop, nimeomba mtusaidie kama kanisa, because we have a culture of misinformation and disinformation that is destroying The fabric of our nation. Last week, Your Excellency, you assented to 8 bills that are now acts of parliament. Among us, those bills were 2 land amendment bills. One of those bills was sponsored by the member for Ruiru, Mheshimiwa King'ara, protecting public land, to say that all public land, that is any land that is alienated for public use, must be titled, and that title either registered in the name of the county government or in the PS National Treasury's name. Ile bill ingine ya National Lands Commission Amendment ilikuwa pia ipee watu ambao wamekuwa na historical land injustices nafasi ya miaka ingine 5 warekebishiwe the historical land injustices. Mheshimiwa Rais, nimeona kwa mitandao ikisemekana uli assent bill ambayo inatoza ushuru freehold land. And I want to confirm to the country, there is no such.